Atoe video ya Msauzi aache Marekani, wewe ungeweza? Hivi mna akili gani waandishi wa habari?
Nyimbo imekaa muda mrefu Baba Levo, unajua nyimbo imekaa muda mrefu.
Hiyo ndio original. Hiyo ndio original nzima hiyo.
Ile ndio yenyewe. Ile ya Msauzi futeni.
Food.
Ndugu wa Tanzania, naitwa Baba P, mtoto wa kwanza Diamond Platnumz. Futeni ile Diamond featuring Msauzi. Sasa hivi original ni Diamond featuring Derulo.
Yes.
Tumefuta.
Hiyo inaitwa global warming.
Nimeshafuta hiyo.
Hiyo ndio global warming.
Baba Levo, lakini pia watu wengi watakuwa wanatamani kujua ishu ambayo amezungumza Esha Buheti kwamba wewe na Shilole mlienda kumchukua Nuhu Mziwanda kipindi anapigwa na nini.
Kuhusu nini?
Watu wanatamani uongee chochote kwa sababu wewe ni mtu wa karibu na Shilole.
Okay, ni kweli. Kwanza ni kweli kweli tunaenda kumchukua Nuhu Mziwanda. Haya, mimi na Shilole, haya sawa. Ndio angeshinda tuzo kwa hiyo kumsaidia Nuhu Mziwanda. Hii tuzo ilikuwa inahusu kupika. Shilole ana hoteli, ana restaurant ambayo wewe umeenda kula. Kati ya Esha na Shilole nani bingwa?
Pale uliponipeleka pale panaitwa Shishi Food.
Shishi Food.
Sasa kwani ameenda kula kwa Esha Buheti?
Hapo kuna
Sasa hawezi kwenda, huwezi kumpeleka mgeni sehemu pa ovyo.
Sasa utashindanishaje sehemu wakati hujajaribu zote mbili?
Sasa hawezi kushindanisha.
Sio kushindanisha.
Hawezi kushindanisha.
Lakini Baba Levo watu wanadai kwa mujibu wa Esha anasema zile tuzo ni za mchongo.
Sawa. Sasa hiyo ni kosa la Shishi au ni kosa la mwandaaji wa tuzo? Usimshingizie Shishi.
Na kama ingekuwa mchongo angekuwa akiongea. Angetulia tu.
Angetulia kwa sababu angeona michongo ya nini?
Sababu hazina uchungu. Hazina uchungu.
Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo.
Okay, kama ni tuzo za mchongo, mbona mwaka juzi alishinda yeye na alikaa kimya?
Baba Levo, wewe umewahi kujaribu kula chakula cha Esha Buheti?
Nimeshakula sio cha pale, nimekula cha ndani anapika Esha.
Umekionaje?
Esha kabla haja Esha ni mpishi mzuri, lakini sio mfanya biashara wa chakula. Kuna tofauti. Mama Ruby anapika kuliko Esha. Kama anataka tukae hapa Esha hapa Mama Ruby kiwake. Upishi ni sawa, biashara ikoje?
Na wewe unaona Shilole na Esha Buheti nani anapika zaidi?
Shilole kupika, Shilole hapiki. Shilole anasimamia biashara yake. Shilole sasa hivi amewatengeneza wapishi, wanapika wao, yeye anauza. Esha Buheti anapika mwenyewe ndani. Nice. Thank you Esha kwa kupika.
Ana makasiriko kumuona Shilole anaendelea kufanya vizuri, si ndio?
Kibiashara sasa. Hiyo ina ubaya, hawezi. Esha hamwezi Shilole. Shilole ni tajiri kuliko Esha.
Kwa maana hiyo
Si Shilole ana hela nyingi. Shilole tangu mimi niko mdogo, yani chali. Shilole ananipa hela mpaka leo nikihesabu ni bilioni 3.4.
Esha anasema Shilole anapenda kuonekana mdogo, ni kweli?
Hiyo sasa Esha amesema, sio Shilole. Kingine nini?
Lakini wewe pia unahisi ili kumaliza hizi tofauti kati ya Esha na Shilole nini kifanyike?
Ni Esha apunguze chuki, ajikite kwenye biashara zaidi, ndio itamsaidia kwa sababu Esha si tunamjua. Mi Esha namjua mpaka bwana wake, achana huyu mume wake anasema na mme bwana wake. Vita ilikuwa ni kubwa. Lakini sasa hivi si maisha yamekaa vizuri, ana mume wake anamheshimu. Mimi ninachompendea Esha. Zuchu.
Tunaenda kumtafuta Zuchu.
Umejiandaje kwa ajili ya siku ya kesho?
Kesho ni aba mdogo, yani hiyo ndio yani siku ya ajabu tu yani.
Yeah.
Tunajibamba mbaya.
Okay.
Experience ya 20 years imefinywa kwa dakika ya 1 hour. Kwa hivyo come enjoy. Come enjoy.
Umepanga kuperform muda gani?
Yes, vile nimekwambia 15 years experience, 20 years experience into 1 hour.
Okay.
Kwa hivyo ni 1 hour watu wajibambe.
Yeah, lisali zima.
Yes, yeah.
Okay. Baba Levo, hiyo style gani ya miwani hiyo?
Hii inaitwa Ndindayogo. Unajua Ndindayogo? Unajua kama tunaongea hapa, unaongea na mtoto wa kwanza wa Lukuga. Na hiyo mmeshindwa kuiepuka. Mmejitahidi kwa namna moja au nyingine, mmeshindwa kuiepuka. All in all, let me tell you the ratiba ilivyo. Kesho tutakuwa Mlimani City, lakini tumepata kupitia Profesa Hamo, amekutana na mtu mmoja ambaye Mtanzania anaimba kupitia bendi, lakini ni mlemavu wa macho. Sisi Uswahilini tunaita kipofu. Kwa kesho tunataka tuone hiyo bendi ya mtu haoni chochote lakini watu wanaruka.
Mbaya hiyo.
Kesho tutakuwa tuko pale. La 100% ya people ambao watakuja Mlimani City wataenjoy kwa sababu tuko na mchekeshaji namba 1 East Africa, Profesa Hamo. Tanzania tunamheshimu na sisi tumefundishwa na Wakenya namna ya kufanya uchekeshaji, kwa sababu wao wameanza kupata hela kupitia uchekeshaji kabla yetu sisi. Vitu ambavyo vinaniboa kwa Hamo ni hanywi pombe. Sasa mtu ambaye hanywi pombe kazi yake ni kukuchora tu.
Hallelujah. Kwa hivyo
Umejitahidi kumchanganyia maji, hata uweke vitu hata ndimu, Hanywi chochote.
Baba Levo
Kwamba Mungu ni nini?
Mwema.
Baba Levo, sasa hivi tumeona umeinvest sana kwenye mambo ya kuandaa hizi stand up comedy na vitu kama hivyo. Tunafahamu pia wewe ni msanii, lakini pia ni mtangazaji. Umeona kwenye uchekeshaji ndio kuna fursa zaidi?
No, mimi ni CEO wa media. I own media. Nina media yangu ina vitu vingi. Ndani ya 7 Media kuna kitu kinaitwa 7 Event, ambapo ndani ya 7 Events ndo kuna haya kuandaa mashow na kila kitu. Lakini kuna 7 Agents ambapo sisi tunaweza kuwasimamia kama ma-agents, kuwasimamia ambassadors wengine. Ndani ya 7 Media kuna kitu kinaitwa 7 Studio. Sisi tuna record music. Ndio maana tuna msanii ambaye tunaenda kumtambulisha, msanii wa muziki. Mnaelewa vizuri? So we have so many things inside the 7 Media. This time tuna deal na comedy kwa sababu hii ina deal na 7 events. Tuko na Professor Hamo is the best in this country. Is the best in Africa, East Africa. Professor Hamo. Tomorrow tutakuwa naye pale Mlimani City, na ndio maana mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe VVIP zimekwisha. Ina maana kesho nina kazi ya wasanii ambao watakuja pale kukaa kwenye kochi, itakuwa inanilazimu mimi nitafute njia nyingine, labda tutengeneze ngazi.
Baba Levo, unasema kwamba wewe ni CEO sasa hivi na kwenye media yako kuna vitu vingi ambavyo vimegawanyika huko ndani. Hii ni jibu kwamba kwa mashabiki zako ambao wanatarajia kupata kazi kutoka kwako watasubiri sana.
Okay. Ngoja niwape exclusive kwa Kiingereza.
Exclusive, yes.
Ngoja ngo tuseme exclusive.
Yes.
Exclusive.
Yes.
Wimbo wangu mpya naenda kutoa unaitwa Homeboy.
Ambao uko na boss.
Wimbo wangu unaitwa Homeboy. Namuimbia homeboy wangu ambaye amenisaidia kimaisha ambaye ni Diamond Platnumz. Unaitwa My Homeboy. Na kukubali sana homeboy, usije kuniacha homeboy mpaka siku kuna kucha homeboy, my homeboy, my homeboy, na kukubali sana homeboy, usije kunitenga homeboy mpaka mwisho wa kipenga homeboy, my
Homeboy. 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 Homeboy.
Ama piano.
homeboy. Unaulizia rangi ya mkaa, unaulizia rangi ya mkaa.
Homeboy.
Hiyo namuimbia Diamond Platnumz kwamba sije kaniacha, sije kanitenga, sije kaniacha mwenyewe. Siwezi kusurvive. Watu waliniona mbwa fulani hivi iko na zurula, lakini this time niko na mchekeshaji namba moja East Africa, Professor Hamo.
Hiyo itachukua muda gani?
Fursa kubwa hii.
Unaulizia rangi ya mkaa, si kesho kutwa hapo.
Yeah.
Na nilikuwa nasubiria Diamond aachie wimbo wake ambaye amemshirikisha Marekani Derulo, na imeachiwa sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, ndo wimbo pekee ambao msanii wa Tanzania kamshirikisha msanii wa Marekani ambao ndani ya dakika chache tayari usha burst.
Derulo.
Unalijua COMASAVA Remix Diamond Platnumz featuring Derulo, unalijua wewe dada?
Baba Levo,
Unalijua?
Mashabiki wa Diamond walitamani pia kuona video ya ngoma ambayo pia ilikuwa ni original, lakini pia Diamond ameachana.
Hakuna mambo ya kutamani.
By the way,
Tunatoa ngoma kubwa featuring Marekani. Diamond ya kwanza amemshirikisha South Africa. Sio mbaya, it's nice. Sasa hivi ni featuring Marekani. Atoe